Wao wasiisaidie Simba katika nini kujaza ule uwanja. Ndio maana msemaji wao akaipeleka mechi anaiona kama mechi ya Pamba. Yaani ucheze na Simba hapo useme unacheza utacheza kama na Pamba. Sasa sisi tunamwambia yeye si ati anacheza kama na Pamba, sisi tunacheza kama na Al Ahli Tripoli. Lengo letu ni pointi 3. Kama
Yanga imekuwa ni tishio kiasi hicho.
Yanga sio tishio kiasi hicho, kwa sababu katika mechi 16, hizi timu 16 katika ligi, hawa wote ni watu ambao wanakutajika wewe upate pointi ukachukue nini, ukachukue kombe. Na miongoni mwa hizo timu 16 Yanga ipo. Utishio wa Yanga iko wapi? Yanga sasa hivi imeshaingia katika zile dhana za tatu. Tunaposema dhana kwa za tatu ni vipi? Kwa sababu tunaiona Yanga ya 24 25 ni tofauti na Yanga ya 23 24. Kwa sababu gani? Watu wachezaji wake wameshafika wapi? Wamesha stagnant, yani wamefika kikomo, wamefika mwisho, hawana cha kunani. Kwa hiyo kinachoelekea sasa ni sisi madogo janja, kinachoelekea sasa ni hawa new generation kina Mutale, hawa kina Jimu Hawa, kwa sababu wana vitu wanavyohitaji kwenda kuieleza ile kitu. Kwa sababu gani? Tumeiona dabi ya kwanza, dabi ya kwanza ilivyochezwa tofauti na jinsi tulivyokuwa tumetegemea. Sasa hawa watu tulikuwa hatujawasoma, hatujawakuta. Tunakwenda katika dabi ya pili, tumeshawaona mizunguko yao ya mechi 4 na wao wametuona sisi kwenye mechi 5. Kwa hiyo all of all, tarehe 19 tutaenda kujua nani kalima, nani kafyeka.
Nani kalima, nani kafyeka. Unaona mkiondoka na alama tatu muhimu mbele ya Young Africans ambayo hivi sasa inasemekana na inasifiwa ina wachezaji hatari kama kina Max Nzengeli.
Kuondoka na pointi 3 hakutegemei ubora wa wachezaji. Kuondoka na pointi 3 inategemea wewe kwa kocha wako umechukua kitu gani, alafu kila alichokupa kocha ukaenda kufanyaje, ukipeleka kwenye pichi. Kocha kuondoka na mafunzo ya kocha yote kwa 90%, alafu 10% ndio kaeka wewe yako, hizo pointi 3 unaweza kuondoka nazo. Na ndio maana tumeona Yanga na Pam na Ken Gold ni timu ndogo sana ile Ken Gold, lakini umeenda kucheza kwa sababu na 11 kwa 11 ile mechi imeonekana. Tumeenda kuiona Simba na Coast. Coast ni timu ndogo sana, lakini kwenye pichi watu wamechukua maelekezo ya kocha, tumeona kilichoenda kutokea. Pointi 3 zetu zinapata kiburi kwa sababu timu yetu tumeiona. Kwa nini tumeiona? Timu yetu ina connection kuanzia mbele mpaka center back huku nyuma. Timu yetu ina connection katika viungo wetu. Anayetoka ndiye, anayecheza nani ndiye. Na wote hawa watu sasa hivi tumepata nini? Tuna muda hapa. Nadhani mara ya mwisho kucheza ni tarehe 4 sikosei, kucheza ligi. Kutoka tarehe 4 mpaka tarehe 19 hapa wachezaji wetu wapo katika mbinu ambao sisi waliotoka baadhi katika timu ya taifa wametoka baadhi, yani mpaka katika wachezaji 30 tumetoa wachezaji hata 12 sidhani kama wanafika. Ina maana wamebakia zaidi ya wachezaji 20 na hawa watu 20 na wanatengeneza compound. Hawa 20 na wanatengeneza mpango kazi. Kwa hiyo huu mpango kazi wanaotengeneza tarehe 19 tunahimiza kwamba wana Simba tujaze uwanja. Kwa sababu gani? Tunapo pa kuanzia. Mavambo hahitaji tena kufundishwa. Mavambo yeye mwenyewe akishaligusa tule ile picha anajua mimi ni nani na nitakiwa nifanye nini. Jean Charles Ahoua amesha kliki, hahitaji kitu kingine chochote. Tunaye hapa Lian.
Wanasema Ateba anakosa kupata huduma sahihi.
Ateba amecheza mechi 2, amefunga goli 1. Ukimtengenezea wastani ana wastani wa kama 80% mpaka 90. Wewe unasema hapati huduma sahihi. Huduma zipi? Kwa sababu kwenye ligi
Sio inakosekana ndani ya Simba.
pasi za mwisho kwa Simba zinapatikana, isipokuwa mechi wanaomnania Ateba ni mechi ambayo ya Coast, na mechi ya Coast aliyokuwa nani man of the match goalkeeper Ateba peke yake amepiga on target zilizopungua 3 mpaka 4. Ina maana pasi anaipata mpaka anapiga kwa nini? Goalkeeper anadaka. Kwa hiyo sasa kama yeye hapati huduma ya mwisho, ndio tunaanza kuifungua hiyo kodi ya huduma ya mwisho katika mechi ya tarehe 19. Unajua kodi zake kwamba hata si ameondoka funga funga Fredi. Sasa Fredi tu ameifanya vile nini Ateba. Kwa hiyo all of all maneno aliyozungumza mwenyewe Ateba ni kwamba anajiamini, na mchezaji anatakiwa kwanza wewe mwenyewe ujiamini, uwe na confidence, alafu uwe nini mchapakazi. Ina maana tarehe 19 jicho lote wao litapeleka kwa nani? Kwa Christian Leon Ateba. Kumbe sasa wanaokuja kufanya mambo ni watu wengine tu.
Young Africans wanatamba hivi sasa, wanasema supu itanywea na mabango watatengeneza.
Supu kunywa hatuwakatazi kwa sababu hao ndio system yao, lakini Tutawaona tarehe 20 ndio itakayoongea, kwa sababu baada ya tarehe 19 tutajua kwamba kati ya supu na hayo mabango yao nani amekunywa hivyo vitu. Kwa hiyo mechi iko wide, mechi iko wazi. Tarehe 20 wao walete timu yao na sisi tunaingiza timu yetu, lakini hapo kwa hapo tunakuona pale katika nani. Kwa sababu gani tunachokizungumza kitu hiki? Mechi ya tarehe 20 ndio ina structure yote ya Tanzania. Mechi ya tarehe 20 ndio ina mvuto wote wa ligi. Mechi ya tarehe 20 ile ndio inakuwa kama ni identity ya Tanzania. Kwa hiyo sasa wao waseme kwamba hawana attention, wao waseme kama wanacheza kama Pamba, lakini all of all, baada ya mechi tunataka yale maneno umsemaji afanyaje, ayarudie na kocha wake kwamba anacheza kama Pamba. Yaani wewe ucheze na Simba kama Pamba kweli? Simba hii, Simba ambayo
Wanakuumiza.
yaani ile kauli imenichoma sana kwa sababu umeidhalilisha sana timu yangu ya,
Simba hivi sasa ni underdog kwa Yanga.
Simba underdog kwa Yanga kwa ajili ya kuongea tamko, lakini wakituletea factor kati ya Kafu na Kafu ya TFF na Kafu, nani ambaye analeta data? Watuletee data za underdog wa Simba, kwa sababu data zinaonekana zile pale. Poti namba 2
Simba akapoteza mara tatu mfululizo mbele ya Young Africans.
Dogi hautokani kwa mechi moja. Underdog hichi ni kitu cha uendelezo. Yaani tunaposema Al Ahly ni kwamba yeye ni giant, hatumchukulia Al Ahly kwa kuwa anafungwa na Piramidi. Ugiant wa Al Ahly unaonekana katika data zake. Kwa hiyo na yeye Yanga sasa alete data za Simba alafu amtoe katika ugiant amweke katika nini? Underdog. Vitu vile pale katika timu 10 bora Afrika nzima, Giant Simba anafanyaje? Anaingia katika timu bora hapa Tanzania zile ambazo zimesimamishia Tanzania kupeleka timu 4 first, tumeanzia sisi Simba. Kwa hiyo ugiant wa kuongea kwamba Simba underdog kwa kuongea hii haina nani doubt, kwa sababu kama kufungwa hivyo Yanga amefungwa na EF, Simba amewahi kufungwa hata na nani, kufungwa na mara tatu na kufungwa wote nifanyaje? Ni kufungwa, kwa sababu wote wamepoteza mchezo. Issue ni kupoteza mchezo. Sisi tumewafunga wao zaidi ya mara 4. Tumewafunga mara 4. Unapozungumzia mfululizo sasa ni kile tunapokutana. Hizo mfululizo zipo, lakini
Simba amekuwa kibonde kwa Young Africans, kila anapokutana nayo mnachezea mkongoto.
Rekebisha Kiswahili. Tunapozungumza kila unapokutana na Yanga, Simba na Yanga sasa hivi wamekutana.
Katika miaka ya hivi karibuni,
Ndio maana tunasema hivi, unapozungumza statement ifikishe nini mwisho. Ukisema kila Simba anapokutana na Yanga, Simba anakuwa kibonde, halafu wewe ndio mwanataaluma, mwandishi wa habari, unataka kalamu yako speed, hapo unaonekana wewe una utashi wa simu fulani, kwa sababu mpaka sasa hivi hawa watu wana mechi zilizopungua 88 mpaka 100. Ina maana sasa kila neno kila ukiliweka katika Kiswahili kwenda kulichambua ni kwamba hizo mechi 88 zote si Yanga amemfunga Simba.
Katika miaka ya hivi karibuni,
Karibuni yako wewe unachukulia wapi? Karibuni yako unachukulia kwa mafanikio ya Yanga. Tunapozungumza karibuni, tuangalie katika tournament zilizochezwa. Katika hizo karibuni unazosema Kibu Dennis nani amepiga Yanga. Katika hizo karibuni unazozitaka, tumeenda kule Mapinduzi, Yanga amekufa. Sasa karibuni zako wewe unazoziangalia ni zipi?
Kwani mchezo wa mwisho Simba amepata matokeo mbele ya Young Africans.
Sasa ni mchezo wa mwisho au karibu na si karibuni?
Ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara mmefungwa nje ndani.
Tunapozungumza karibuni, mpaka sasa hivi tuna FA tatu, ngao zani tunazo mbili, ndani ya ngao hisani mbili, sisi tumekupiga.
Ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara mmefungwa tano, mkaja mkafungwa moja, na ngao ya jamii mkafungwa tena, sio karibuni.
Tunakwambia hivi, karibuni mpaka sasa hivi ni mechi tatu au misimu mitatu. Katika misimu mitatu tuliocheza na Yanga ambayo yeye kawa bingwa, sisi msimu mmoja tumemfunga Yanga, yeye misimu miwili katufunga sisi. Hiyo ndio neno karibuni.
Mechi za karibuni mmefungwa,
Mechi za karibuni nimemfunga Kibu Dennis, nimemfunga karibuni kwa sababu ni mechi misimu mitatu.
mlifungwa tano na mkabandikiwa mabango. Hasani,
Naingia bila pressure yoyote. Kwa sababu gani wanatuletea nani mchezo wa kuigiza? Kwa sababu katika mechi za Simba na Yanga sehemu yoyote, hata kama ni mechi ya kirafiki, hauwezi ukaingia kivyovyote vile. Mifano tuliona mechi za Mapinduzi hazina ushindani wowote, lakini ule usimba na uyanga wake ndio ukaifanya ile mechi ikawa nini, ikawa tafu. Sasa sisi Hatuondoki na kauli zao. Sisi tunaondoka na msimamo na tamaduni wa hizi mechi. Wale tunasema msimamo na tamaduni wa hizi mechi. Hizi mechi hazina ndogo, hizi mechi hazina mbambamba. Kwenye mdomo utaongea kimbambamba, lakini action yake, maandalizi yake ndiyo yanajionyesha. Wewe unasema unakwenda kucheza na mechi ambayo haina tension. Mbona wachezaji wako unawaambia wasiende timu ya taifa, wasingizie wagonjwa, wabaki kwa ajili ya mechi hii, wapeleke wakafanye kule afu warudi huku. Kwa nini? Ina maana hapa kuna attention wanaotuletea sisi tuna
Yanga lakini wamepeleka wachezaji wao timu ya taifa, Hasani.
Yanga wamewapeleka wachezaji wao timu ya taifa, lakini kwa maelekezo. Ina maana katika wachezaji walioenda tunaona wenyewe wamemsajili, wamemchukua Chama, wamemwambia asiende, wamechukua nani katika kwenda kule wakina Aziz Ki wote, ni kwamba watu fanyaje, hawataisha kurudi. Tunasema hivi hii mechi kwamba haina mbambamba. Wao wakisema wanacheza bila attention, sisi tunawaambia kwamba hii mechi tunahitaji. Kwa nini tunahitaji hii mechi? Ni misimu mitatu hapa katikati, naona hii haina haijifichi. Tumekuwa nini limbukeni kwa wao. Kwa nini tunasema tumekuwa limbukeni kwa wao? Tumepigwa katika mechi mbili, tumepigwa katika mechi ya ufunguzi wa ligi. Sasa hivi lazima tujiulize kwamba kwa nini hizi mechi tatu zimetupeleka katika njia kama hii, na mechi hii tunaelekea nayo ni kwamba sisi wana Simba kwa sababu ni yetu. Wao wanaisemea hivyo katika harakati za kufanyaje, katika harakati za kwenye mambo ya mapato kwamba hiyo.